Tuko hapa Tanga kwa ajili ya vikao vya baraza, kikao cha tano cha baraza la nne la wafanyakazi ambayo inafanyika leo na kesho. Lengo kubwa ni kujadili mambo mbalimbali ya kuboresha huduma katika taasisi yetu ili huduma ziboreke, tutoe huduma bora kwa Watanzania na hata kwa mataifa mengine majirani zetu wanaotuzunguka. Kupitia vikao hivi tunajadili changamoto, tunakuja na mbinu za kutatua, kwa sababu ndio lengo la serikali. Sasa hivi tuko kwenye serikali ya awamu ya sita na tumemshikia Mheshimiwa Rais akisema kwamba mojawapo ya vipaumbele ni kuboresha huduma kwa Tanzania ikiwemo huduma za afya. Kwa hiyo ndio ndicho kilichotuleta hapa Tanga.
Chama kinafanya vizuri na wafanyakazi wanafanya vizuri. Kwa chama kimeweza kuwaunganisha wafanyakazi karibuni robo tatu. Sasa hivi wamekuwa ni wanachama wa chama. Na kwa upande wa kama unavyosema kwamba ni wafanyakazi wengi wako busy na masuala ya operation, masuala mengine, lakini bado tunapata muda wa kukutana nao mara kwa mara. Tunapokuwa na mikutano yetu mara mbili kwa mwaka, ndio hapo tunapokutana na kuwaeleza, kuwaelimisha haki zao na maslahi yao yanaweza kupatikana vipi. Kwa sababu swala kubwa la wafanyakazi linalowasumbua ni kupata maslahi. Hata kama utamfanyisha kazi masaa mangapi, lakini kama hakupata maslahi itakuwa ni shida. Kwa hiyo kupitia chama cha wafanyakazi ndicho kinachoboresha maslahi. Kwa hiyo kinawavutia hata wao kujiunga na chama, kwa sababu unapokuwa nje ya chama inakuwa ni rahisi, sio rahisi kupata haki yako, kwa sababu unakuwa kama mtoto yatima, kwa sababu chama kinakuwa kinashughulikia wale ambao ni wanachama. Kwa hiyo kwa swala hilo tunawapata wa madaktari wengi na manesi wengi na wafanyakazi wengi ambao wanaoshughulikia masuala, wanakwenda kupata haki zao kupitia chama. Kama hapa tumekuja kwenye baraza. Baraza lipo ambalo ndio limeleta manunguniko na mawazo nini wapatiwe wanapofanya kazi zao, kwa sababu kazi zinazofanya za operation ni ngumu sana. Kwa hiyo mtu anapokuja sasa anafanya operation masaa mengi, lakini kwa mshahara ule ule au kwa nini, inakuwa ni ngumu sana kwake kuweza kuendelea na ile kazi. Kwa hiyo kwa mfano hapa tumeleta maboresho, kitu kinaitwa mkataba wa hali bora kwa wafanyakazi. Huo mkataba wa hali bora unakwenda kuboresha maslahi zaidi kwa wafanyakazi. Kwa hiyo anaenda kupata kitu kinachosababisha kwamba apende kazi yake. Kwa mfano kama MOI sasa hivi wameweza kuwekeza mitambo mingi sana. Mitambo ile wafanyakazi hao ndio wanaweza kuihani. Lakini kama hujaweza kumlipa vizuri au kummotivate huyo mfanyakazi, ni ngumu kwake kufanya kazi ngumu kama ile. Kwa hiyo kwa mabaraza kama hayo yameweza kuweka misingi hiyo ambayo tumekubaliana, ambayo itaweza kuwezesha kwamba wafanyakazi waweze kufanya kazi vizuri zaidi.